Jumlisha tarehe za Kenya za kupata uhuru pamoja na mwezi ni 12 kwa 12 tunapata 20.
Eh.
12 ongeza 12 tunapata 24.
Eh.
Tukipata 24 tunaipunguza inakuwa 6.
Eh.
Ile 6 tunaijumlisha na mwaka huu 2024 tunapata 10. 6 jumlisha 8 tunapata 14, ambayo tukiipunguza tunapata 5. Kwa hiyo Kenya mwaka huu wana 5 ni mabadiliko, yaani unapoiona namba 5 ni mabadiliko, lakini mabadiliko haya aidha yawe ya kistaarabu au sio ya kistaarabu, ni namba ambayo inatetema kwenye mabadiliko. Kwa hiyo Wakenya mwaka huu stori zao nyingi wanazozizungumzia ni kuhusu mabadiliko. Lakini uje Tanzania, Tanzania mwaka huu wala hata hatutaki mabadiliko.
Eh.
Tanzania imepata uhuru tarehe 9 mwezi wa 12. Tukiipunguza hii namba 9 ongeza 12 tunapata 21. Tukiipunguza zaidi tunapata 3.
Tatu.
3 tunajumlisha na mwaka huu wa 2024 tunapata 3 jumlisha 8 tunapata 11. 11 tunaipunguza tena tunapata 2. Kwa hiyo Watanzania mwaka huu, ndugu yangu, kitu kinachowatesa na kinachowasumbua na wanachokizungumzia ni masuala mbili, tunajua uchumi, pesa, mahusiano.
Eh.
Kwa hiyo Watanzania, nchi ya Tanzania huu mwaka watu wanalalamika pesa tu. Mama yani masuala ya pesa, yani pesa ngumu. Tunaona Watanzania mwaka huu wanalalamika kuhusu pesa, kuhusu mambo ya pesa, ushirikiano, wanalalamika. Na kipindi hiki Watanzania wanadili sana mambo ya kutaka kushirikiana, kutaka kuwa pamoja, masuala ya amani, tuwe pamoja, taifa moja, demokrasia, sijui masuala ya pesa.
Eh.
Unaona kulitokea na mgogoro na mgomo wa nini, wafanyabiashara, ambayo ni nini?
Mm.
Ni pesa. Kwa hiyo Tanzania hitaji lake kubwa mwaka huu ikiweza kumudu kwenye pesa, hata rais akiweza kumudu kwenye pesa, basi raia wake watakuwa kimya. Kwa mfano kama mwakani, mwaka 2025, mwaka 2025 tunarudi tena pale pale, mwaka 2025 Tanzania imepata uhuru tarehe 9 mwezi wa 12, ambayo tunarudi tukijumlisha hizi namba 12 jumlisha 9 ni 21, 2 ongeza 1 ni 3.
Tano. Tano.
3 tutajumlisha na mwaka 2025 ambao utakuwa ni mwaka 9. Kama ni mwaka 9 tutajumlisha ile 3 jumlisha 9 tutapata 12.
Tutakuwa ni mwaka 9. 12.
Kwa hiyo Tanzania mwakani inaenda kuma 12 ni kumalizika kwa jambo lililodumu muda mrefu, lililosumbua muda mrefu.
Lakini si tatu hiyo sasa.
Naam.
12 si tatu hiyo.
Ndio ile ile, maana ni ile ile, ni 3 au ni 12, maana zake ni zile zile.
Mm.
Kufika hitimisho la kitu kilichodumu kwa muda mrefu ambayo ni 3 hiyo, ndugu yangu. Kwa mwakani tunaanza mzunguko mpya, ndio maana tunaingia kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Sio kama uchaguzi umekaa kwa bahati mbaya, kwa sababu Tanzania itakuwa iko mwaka 12. Watu wanataka yale ya zamani. Na 3 ukumbuke ni kipindi ambacho watu wanataka watu 3 ina mitetemo ya kuzungumza, kuongea, hotuba. Tunaona mwakani hotuba zitatawala sana, ambayo ni 3. Hotuba, mihadhara.
Mwakani. Mm.
Mwakani hotuba nyingi, mihadhara mingi. Kitakachotawala Tanzania mwakani imejobajoba, nitumie lafuzi yetu sisi ili unielewe.
Mm.
Imejobajoba, inongwa nongwa kwa sababu ya mitetemo ya 3. Lakini 3 pia ni masuala ya kisiasa. 3 ni masuala ya kisiasa. Kwa mwakani ni mwaka ambao Tanzania itatawala kwenye masuala ya kisiasa, lakini mwaka kesho kutwa ambao utakuwa ni mwaka 2026, tutajumlisha 2 ongeza 6 tutapata 8.
Na 6.
2026, 8 ongeza 2 tutapata 10. 10 tutaipunguza itakuwa 1. 1 tutajumlisha na ile 3 ya Tanzania ambayo ndo namba mama, tutapata 4.
9.
Kwa hiyo mwaka 2000 4, mwaka 2026 Tanzania sasa itakuwa na utulivu.
4.
Tanzania itachapa, watu watasisitiza habari za kufanya kazi. Wazee watatizamwa, kutakuwa na mabadiliko, watu watajituma, kila mtu atafanya kazi kwa jitihada na juhudi zake mwenyewe. Lakini tunaenda tena itakuwa 2027. 2027 kutatokea vuguvugu kama hili, haya masuala ya maandamano na nini. 2027 lazima yatakuwepo. Kama sio maandamano, basi yatatokea maandamano ya mdomo. Vuguvugu litakuwa kubwa sana la mdomo. Kwa ndio hivyo ndugu yangu, dunia ndivyo inavyoenda kwa namna hiyo. Kwa hawa 1% unaowasema Hawa 1% hawa ndio wanaotuundia serikali hawa, si wanajua kwa nini uchaguzi Tanzania uwe 2000 na ngapi hiyo? Kwa nini iwe hivyo 2005? Lakini ukiangalia Tanzania sisi tuna historia ya kuwa na viongozi wenye herufi J sana sana na S ambayo ni namba 1, J, S, A. Ukiangalia Julius Kambarage Nyerere, John Pombe Magufuli, Jakaya Mrisho Kikwete, Samia Suluhu Hassan,
Viongozi hao
Ali Hassan Mwinyi, mtu ambaye alipata bahati, ambaye tunasema labda pengine alipita kwa namna isiyokuwa ya haki, labda William Benjamin Mkapa, labda ndio tuseme ambaye, lakini hawa wengine wana sifa kabisa za uongozi.
Benjamin.
Ukiangalia Mama Samia, Samia sio mama kwanza, ni Samia Suluhu Hassan, ana S, kiongozi mzuri, ni kiongozi mzuri huyo. S hiyo ya kwanza, ni kiongozi mzuri, ni mtu anayeweza kusimamia mambo. Tunazungumzia katika numerology na astrology, ni kiongozi mzuri sana. Haya, haina shida mzee, naongea na simu muhimu pia. Tukija Ali Hassan, A ile ni kwa sababu A J S ni kundi la kwanza, B K T ni kundi la pili, T L W ni kundi la tatu, B M V ni kundi la nne. Ehe, tunakuja E N, nimesahau ya mwisho sijui ni W, E N X, inakuwa kundi la tano na kuendelea. Kundi la mwisho ni kundi la tisa ambalo ni I na R. Sasa duniani kote utakapoona mtu mwenye jina A au J au J, A J S, hawa kiuhalisia ni viongozi. Kwa mfano mtu kama S, S ni mtu anayependwa sana na watu. S ni mtu anayekubalika na kupendwa na watu katika uongozi wake. Unaona Samia Suluhu Hassan. Kwa hata uchaguzi wa mwakani kama labda utakuwepo na mtu mwenye J au utakuwa na huyo huyo S, S lazima apite tu ndugu yangu. Lazima apite. Lakini huyu Donald Trump nimemwangalia tena, huyu kama anashinda hivi, huyu mpuzi huyu.
Kama anashinda.
Nimemwangalia tena kama anashinda kwa sababu ana P, ile P yako ya Mpoki ambayo huwezi kugombana na huyu mtu kwenye masuala ya kisiasa. Ana namba 7 katikati huyu mtu huyu, ana ukiroho na ukimwili. Kwa hiyo ukiangalia unaona mara kama huyu dingi anashinda huyu. Alafu tukiangalia kiuhalisia mwanasiasa mzuri kati ya huyo mama na Donald Trump. Donald Trump ni mwanasiasa mzuri 100% kwangu mimi. Siasa sijui mengine siyajui, ila kisiasa ni mwanasiasa mzuri kwa sababu Donald Trump zile tarehe alizozaliwa, Donald Trump amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1940 na ngapi, nimesahau kichwani. Ile tarehe 15 inaunda watu ambao ni viongozi na wenye kupenda mabadiliko. Na Donald Trump kwa Marekani kubwa zaidi atakalolifanya ni kuleta mabadiliko.
Ndio.
Lakini kama atapita huyo mama sijui nani Kamala Harris, yeye atakachozingatia ni diplomasia tu, ndicho atakachokuwa anazungumzia, masuala ya diplomasia, diplomasia, kuwa pamoja, kuwa katika umoja, tuungamane.
Kamala huyo.
Lakini Donald Trump hatoeleweka. Leo kaleta sera hii mpya, kesho kaleta sera ile mpya, kesho kutwa kaleta sera hii mpya, kesho kutwa kaleta sera hii mpya, na zote anazitekeleza na kuzifanyia kazi kwa vitendo.
Kwa mama yetu hawezi leta mabadiliko.
Huyo Donald Trump hakuna mabadiliko. Wamarekani wasitegemee mabadiliko kama atamchagua yule mama nani, si Kamala Harris. Ya, yule ataleta masuala ya umoja, amani, ila Marekani itakuwa na amani sana. Atakachokuwa anasisitiza yeye ni amani tu, atakuwa anasisitiza amani, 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 umoja, dili za kuungana na watu mataifa mbalimbali, ushirikiano, masuala ya kidemokrasia, diplomasia, ndio vitu ambavyo.
Kamala huyo.
Lakini Trump Marekani, ukitaka Marekani ibadilike au iwe kubwa zaidi, iwe na vitu, mimi sifahamu mambo ya kisiasa, lakini natumia numerology na unajimu, mtu wa kuleta mabadiliko ya kweli na kukuza taifa la Marekani ni Trump. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani wakitaka mtu mshupavu ambaye hatabiriki, kwa sababu mtu ambaye hatabiriki anakuja na sera hii, anakuja na sera hii, sasa huyu wa demokrasia, usawa na haki. Usawa unachelewesha mambo, usawa na haki vinachelewesha mambo, vinachelewesha mambo.
Mambo kuenda.
Lakini pia kwa ulichokizungumza hapo, kwa kuongezea tu kuhusu Kamala na nature ya chama chake, huko sahihi kabisa, kwa sababu kwanza Kamala bado yuko madarakani.
Ndio, ndio,
Kumbuka Kamala bado ni makamu wa rais wa Marekani,
ndio, ndio,
na pia vile vile Biden naye bado ni rais wa Marekani, na sifa ya chama chao cha Democrat ama sifa kubwa ya chama chao ni mambo ya usawa, mambo ya haki.
ndio, ndio,
Wale ni walaiberali, tunaitaka walaiberali, liberalism, ambao wanaangalia sana uhuru wa watu, uhuru wa vitu.
ndio. Aha, okay. Chama cha nani hicho?
Harris Kamala
Kumbe niko sahihi. Ndio,
kwa uko sahihi kabisa, hata juzi ulikuwa sahihi. Kwa wao wanaangalia uhuru wa watu, uhuru wa kujieleza, uhuru wa maoni, mambo kama ya haya unaosikia ya jinsia moja, mambo ya ushoga, mambo demokrasia, utawala bora, ndo malengo makubwa ya chama cha Democrats.
ndio, na ndo ndio,
Wao ndo wanaosimamia misingi ya haki na demokrasia duniani, lakini wanapenda vita, wanapenda vita sana, ni watu wa vita sana wakina Kamala.
ndio hiyo. Aha. Sasa kwa nini wanapenda vita sana?
Eh,
Kwanza kabisa huko kwenye vita nisiende, nirudi kwanza nirudi kwanza.
eh,
Kamala pia ili aweze kufanya kazi kwa ufasaha, narudia tena lile lile nililokuambia, Kamala peke yake hawezi, hata awe rais hata awe nani.
eh,
Lakini pia mimi nakuongezea ndugu yangu Mpoki, Kamala anatakiwa kuwa chini ya, sio kuwa juu ya, ila Donald Trump ndo anatakiwa kuwa juu ya na sio chini ya.
eh,
Unielewe hicho kitu. Kamala ni kiongozi mzuri akiwa chini ya usimamizi, lakini Donald Trump ni kiongozi mzuri akiwa yeye ndo topu na topu pale juu. Kwa nini nazungumza hivi?
mm,
Kamala tarehe yake ya kuzaliwa ni tarehe 20 mwezi wa 10. Tarehe 20 tunamaanisha 2, ambayo ni ushirikiano, ushirika, demokrasia, amani, usawa, utulivu. Na ukiangalia Kamala amezaliwa mwezi wa 10, ambao mwezi wa 10 kinyota ni nyota ya Libra au kwa Kiswahili tunaita mizani. Kauli mbiu ya nyota ya mizani ni haki na usawa, haki na usawa kwa kila kiumbe kilichopo duniani. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya watu wa nyota ya nini? Ya mizani. Kwa hiyo Kamala ni mtu wa nyota ya mizani. Masuala ya sheria, haki, demokrasia, yani hapo ndo nyumbani pake kwa Kamala. Yani hivyo vitu humtoi.
mm,
Lakini huyu bwana Donald Trump, kwanza hili ni jitu fanyaji biashara na ni jitu lenye mawazo na mitizamo mbalimbali, kwa sababu ya ile namba 5. Ni mtu mwenye mawazo mbalimbali na ni mtu asiyetabirika. Anaweza akaja na mawazo haya, akaja na hoja hii, akaja na hoja hii, lakini zote zikawa zina msingi katika mabadiliko yake. Na ni mtu asiyeweza kutulia kwenye kitu kimoja, hawezi kutulia kwenye jambo moja kwa muda mrefu.
mm, mm.
Lakini pia Donald Trump hata akija kupata mamlaka, kitu chake, kipengele chake na kipaumbele chake cha kwanza Donald Trump kitakuwa ni watoto. Hapana, watoto sana.
Ngoja ni kuongezea hapo unapozungumza kuhusu watoto kwa upande wa Trump,
Ndio, ndio, ndio.
Trump yeye yupo kinyume kabisa na mambo ya utoaji mimba. Yaani yeye sera ya utoaji mimba aruhusu.
Kwa nini yupo kinyume?
Unajua Marekani kutoa mimba wanaruhusiwa, lakini Trump mambo ya utoaji mimba yeye yupo kinyume kabisa. Lakini jambo lingine pia,
Ndio,
Trump yupo kinyume na mambo ya ushoga, mapenzi ya jinsia moja yupo kinyume kabisa.
ndio,
Lakini kingine pia, Trump anapinga vitu vyote ambavyo vinahusiana watu kumiliki silaha mashuleni. Kuna sera moja ambaye aliwahi kuizungumzia ili kudhibiti mauaji ya watu mashuleni, ama maana ilifika hatua Marekani mpaka watoto wanaenda na silaha mashuleni.
ndio,
Trump yupo kinyume.
mashuleni, ndio.
Kwa hiyo unaposema swala, lakini pia kingine kabla hujaendelea,
Kwa nini Trump yupo kinyume? Ndio,
Trump ni mtu ambaye ana familia kubwa sana, familia yake ni kubwa sana, yaani ana familia kubwa sana Trump, yaani nadhani sio chini ya watu kama 15 au 20 familia ya Trump.
ndio. Unajua ni kwa nini Trump ana familia kubwa? Trump ana familia kubwa kwa sababu Trump amezaliwa tarehe 14, ina maana.